Wanawake wanaosimamia eneo la mfumuko wa madini ya dhahabu yani Rashi katika kijiji cha Nyamishiga kata ya Runguya halmashauri ya Msalala wilayani Kahama mkoani Shinyanga wametumia fursa ya mafunzo yaliyotolewa na Tume ya Madini Dodoma kuiomba serikali kuwapa leseni katika eneo hilo ili wafanye shughuli hizo kwa kujituma zaidi. Ombi hilo limetolewa na katibu wa Rashi hiyo Hilda Jackson alipokuwa akizungumza na Mohab TV mara baada ya mafunzo hayo.
Neno nililojifunza, nimejifunza mengi kwa sababu mimi ni mwanamama ambaye nimeonwa na serikali kwa ajili ya uchimbaji mdogo. Serikali imeniamini ikanipa usimamizi wa rashi, na kizuri zaidi ikatuletea semina ambayo tumeweza kujifunza kama akina mama na watu wote kwa ujumla. Cha kwanza tumejifunza usalama migodini, tumejifunza afya za migodi, lakini tumejifunza ulinzi wa migodi, lakini lingine tunajifunza kuongeza vipato kwa maana ya kwamba kulipa stahiki za serikali ambazo ni mirahaba, kulipa CSR za halmashauri, lakini kuzungukwa na jamii, kuongeza vipato vya kijamii na ajira mbalimbali kwa kina mama. Ombi langu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ombi langu kwa waziri wetu wa madini, pale akina mama tunapohitaji kuomba leseni za madini, naomba akina mama tusinyimwe leseni kwa sababu tunaweza. Naomba wakina mama tuelekezwe kwamba fanyeni hiki na hiki ili kusudi tuweze kufikia kupata leseni. Na ninamuomba sana waziri, kwa eneo langu la Nyamishiga, mimi nilikuwa naomba sisi akina mama wa Nyamishiga sasa tupatiwe leseni badala ya kuwa wasimamizi wa rashi. Na sasa hivi sisi kama akina mama inatuwea rahisi kuomba leseni kwa sababu tumeona kwamba tumeweza kukusanya mraba wetu karibia zaidi ya shilingi milioni 400, lakini tumekwenda na CCR vizuri ya halmashauri, tunajenga vituo vya afya, tunatoa huduma za watu ambao hawajiwezi. Kwa hiyo tunaona tuna kila hali na kila haki ya kupatiwa leseni kwa sababu tunaweza. Changamoto zipo nyingi ambazo tunaiomba serikali ilete mafunzo haya mara kwa mara ili muwezeshe mwanamke, kwa sababu mwanamke haya mambo mengi alikuwa hayajui, hususan kwamba mtu alikuwa anajiuliza kwamba naweza kusimamiaje rashi wakati mimi sio inspector Singidwa Rari. Lakini kumbe we mwanamke una uwezo wa kusimamia rashi na kuweka usalama, kwa sababu wako vijana wetu tunawasomesha na wanakosa ajira, na pia sisi hawa hawa tuna uwezo wa kuwaajiri na wakaishi kwa maisha mazuri. Changamoto nyingine ninaiomba serikali, tunapokuwa na hizi rashi tunaomba watuongezee ulinzi hasa wa jeshi la polisi mara kwa mara, kwa sababu kule tunakuwa tunakusanya stahiki za serikali, stahiki za halmashauri, kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa naiomba serikali pia ulinzi kwenye migodi ni kitu kimoja ambacho kinaweza kikatusaidia sana.
Hata hivyo, mwenyekiti wa chama cha wachimbaji wadogo mkoa wa Kahama Joseph Narimi akielezea namna watakavyonufaika na mafunzo hayo, ameisifu serikali kwa hatua ya kuwajali na kuwawezesha wanawake katika kusimamia maeneo yenye mfumuko wa madini hayo, hatua ambayo ni mpango mkakati wa serikali kuondoa mfumo dume.
Kweli tarehe ya leo tumebahatisha, tumepata wakufunzi kutoka wizarani kwa ajili ya kutunza mazingira, lakini na kuhakikisha tunatumia milipuko kwa matumizi halali. Na kweli leo tumefundishwa na tunaamini kuna vitu vingi tumevuna ambavyo tunatarajia twende tukavifanyie kazi huko. Na kweli kuna changamoto nyingi sana hasa ya milipuko hii. Wakati mwingine yanaibuka machimbo kwenye mazingira ambayo hatuna hata sehemu ya kuhifadhia milipuko. Lakini kwa elimu hii tumejifunza, tunatamani kila tunapopewa hata rashi tunajitahidi tujenge store za kuhifadhia milipuko, kwa sababu tumefundishwa madhara, lakini tumefundishwa faida ya milipuko. Kwa maana hiyo, mimi ninaamini mafunzo haya yanaenda kututoa kwenye hali ambayo tulikuwa tunafanya kazi kwenye riski, tunaenda kwenye kufanya kazi tukiwa salama zaidi. Kwenye ziara ya mwisho hii ya Mheshimiwa Waziri wa Madini Alielekeza serikali yetu na MRMO, iwapo tu utakapopatikana rashi nyingine kina mama wapewe. Na kweli bahati nzuri haikuchelewa bwana, wamepewa hawa kina mama wa mshikamano na wanaendelea kusimamia na wanasimamia vizuri. Bahati nzuri kina mama wanaweza. Kina mama hawa kikundi chao wametapatapa siku nyingi sana kutafuta fursa, lakini baada ya kutolewa maelekezo hayo, tukishirikiana na sisi kama chama tumejaribu kulishikilia ombi lao, na mwisho wa siku wamepata eneo, na eneo lile nadhani mpaka sasa linazalisha na wanasimamia vizuri, hakuna maluilui. Ninaamini kina mama wanaweza.
Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwa mujibu wa maelekezo ya wizara, kuna taratibu ambazo zinapaswa zifuatwe baada ya kupatikana rashi. Lakini kwa sababu tulikuwa na maelekezo mengine, sisi kama chama kushirikiana na viongozi wa serikali na mkuu wa wilaya tulihakikisha tunapambana na hao watu wanaotaka kutuchafua, kwa sababu lengo letu ni kuwawezesha kina mama wafikie malengo. Tumesimama na tulisema moja kwa moja pale kwenye kikao siku tulikuwa tunajadili mgodi wa mabomba, mimi ni bahati nzuri nilikuwemo. Tulikubaliana kabisa tusitangaze lile eneo, tuwakabidhi tu, tutumie tu mamlaka, kwa sababu tayari ni maelekezo tulipewa na sisi tukayaunga mkono maelekezo yale, hatukutamani kulitangaza.
Kutoka wilayani Kahama mkoani Shinyanga, Paulo Kayanda, Mohabu TV.